Baraza la magavana limekashifu vikali ripoti iliyotolewa na msimamizi mkuu wa bajeti hapo jana Agnes Odhiambo, wakisema kuwa fedha zinazodaiwa kutotumiwa zimeratibiwa katika bajeti za kaunti. Mwenyekiti wa kamati ya magavana inayosimamia kilimo Nderitu Gachagua amesema kuwa vyombo vya habari vinatoa habari tofauti, huku Wakenya wakiamini kuwa fedha hizo zitarejeshwa katika serikali kuu. Na kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Mohamed Mahmoud, ujenzi wa miundo misingi na huduma bora kwa wapiga kura bado umebaki nyuma.
Huku serikali ikiweka bajeti ya mwaka mzima kuwa shilingi trilioni 1.9, ni shilingi bilioni 269 pekee zilizotengewa serikali za kaunti. Katika ripoti yake kuhusu utumizi wa fedha zilizotengewa serikali za kaunti, msimamizi wa bajeti Agnes Odhiambo alisema kuwa shilingi bilioni 182 bado hazijatumiwa. Kamati ya magavana ikisema kuwa fedha hizo kamwe hazitorudishwa kwani tayari zimewekwa katika miradi ambayo bado inasubiriwa kufanywa.
Money cannot be moved from that account from the central bank unless this money is going to pay for something. These services have already been procured in the counties through the various procurement processes, under the law.
Licha ya kusahaulika kwa miradi ya kuendeleza kaunti, magavana hao wanailaumu serikali kuu kwa kiwango cha fedha wanazopokea, huku wakitumia asilimia 80 ya fedha kulipa mishahara ya wafanyikazi wa kaunti. Tayari shilingi bilioni 74 kutoka shilingi bilioni 86 zimetumiwa kulipa mishahara, huku shilingi bilioni 12 pekee kwa kaunti zote 47 zikitumiwa kwa miradi ya ujenzi wa miundo misingi.
That out of 1.6 trillion, the county has only got 226 billion. Who is checking on the difference? How is the difference being spent? Where is it? How has it been applied? The media should do a research on that.
The Commission on Revenue Allocation have physically gone into counties to look at activities or to look at projects that have been implemented, and they have a clear report.
Wakenya wanasubiri tu iwapo fedha hizo zitatumiwa kwa miradi itakayoendeleza kaunti mbalimbali. Miundo misingi kama vile barabara na vituo vya kutoa huduma za afya bado imesalia nyuma kimaendeleo, huku wapiga kura wakilalamikia serikali za kaunti kupiga jeki miradi ya maendeleo. Mohamed Mahmoud, KTN Leo.